Pale.
Asante, naitwa Jacob Msenda, ni mwandishi wa elimu kutoka The Citizen. Mimi nipo kwenye upande wa udanganyifu. Kila mnapotoa matokeo unakuta kwamba kuna udanganyifu, vituo vinafungiwa, lakini pia kuna wakati mnatuambia kuna watu tayari wanachukuliwa hatua. Sasa hatima ya wale waliochukuliwa hatua hatuipati, umma hauipati, ili kuwa kielelezo kwa watu wengine ambao bado wanaendelea kufanya hivyo. Kwa nini wakati wa, kwa mfano kama mtu amepelekwa mahakamani, ameshtakiwa, amefungwa labda miaka 5, hamuoni kwamba ni vizuri umma ikajua kwamba mwalimu mkuu wa kituo fulani kilichofanya udanganyifu amefungwa miaka 5? Kuna mwalimu mwingine ambaye hawezi kurudia kwa sababu anaona kwamba kuna matokeo ya hatua ambazo serikali inachukua.
Nashukuru kwa swali. Karibu mama pale nyuma.
Naitwa Isabella Malisa, natokea Azam TV. Mimi swali langu ni kwa hao 300 ambao wamefutiwa matokeo. Je, watapewa nafasi nyingine ya kufanya mitihani au ndio mpaka watafutie kipindi kingine au kurudia kidato?
Asante mama, nimekusikia. Karibu kaka.
Naitwa Christopher James, natokea Radio One. Labda mimi swali langu kwa Christopher James.
Naam, nani?
Labda mimi swali langu nilikuwa nataka nijue kuhusiana na tumezoea kuiona shule bora na mwanafunzi bora. Labda mwaka huu ilikoje? Sijasikia ukiitangaza kwa mfano ripoti yako.
Asante, asanteni. Tumepokea na nitaomba nimkaribishe tena kaimu katibu mtendaji ili aweze kutoa ufafanuzi kwa haya machache ambayo.
Kwa nafasi pia. Ningependa kama kuna mtu ana hoja aulize ili tutoe ufafanuzi, kwa sababu tokeza baadaye watu wanaanza kuuliza na walikuwepo hapa kwenye ukumbi, ninakuwa nashangaa kwamba mbona anatumia muda vibaya. Jacob ameuliza udanganyifu, wakati mwingine vitini, anasema feedback wananchi hawaipati, ili pengine ingeleta wanaingia na vitu visivyoruhusiwa. Adhabu yao kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa sheria ni kufutiwa matokeo, na wanafutiwa kwa sababu matokeo anayeyapata sio ajira, lakini pia na mamlaka. Kwa sababu mmekuwa mkiandika pia, kuna kesi ambayo inaendelea kwenye mahakama ya mpaka na hakimu Mizengo, something like that. Sijaja nayo hapa, lakini kuna kesi ambayo inaendelea kwenye mahakama kule kwa wale ambao walibainika na udanganyifu katika mtihani wa PSLE, wale ambao wamefikishwa mahakamani, na kesi inaendelea mpaka sasa. Hatujapata kama wamehukumiwa, lakini bado kesi inaendelea. Ninafahamu pia kuna kesi inaendelea kule Shinyanga ya wale waliohusika na udanganyifu katika mtihani huu wa kidato cha nne. Mwe mnazianika kwamba fulani amehukumiwa kwa sababu alijihusisha na wizi wa mtihani, au fulani ameshushwa cheo kwa sababu alihusika na wizi wa mitihani, kwa sababu nyinyi mko huko kwenye jamii na mko nao. Kwa hiyo nadhani hilo pia tusaidiane kwa utaratibu. Kujitegemea, kwa sababu ana sifa, alishafanya mtihani wa kidato cha 4, ana sifa ya kufanya mtihani wa kidato cha 4. Kwa hiyo anaweza akajisajili kama private candidate, lakini hawezi kufanya kama mtihani wa shule, kwa sababu nafasi ya mtihani wa shule ni mara moja. Nafikiri mmenielewa. Kwa Christopher wa Radio 1 anasema tulizoea kuona shule bora, watahiniwa bora, mtahiniwa anayeongoza na kusikia lugha ya wasichana wagaragaza wanaume. Tulizoea. Niseme tu tumezoea kwa muda mrefu na sasa tumeondokana na mazoea. Na naomba na nyinyi mkubali hivyo kwamba tuondokane na mazoea, kwa sababu kila jambo unalolifanya lazima ufanye reflection kama lina tija. Ukigundua jambo unalolifanya halina tija, huna sababu ya kuendelea nalo. Kwa mfano, hapa nilikuwa nasoma, tuna watahiniwa sasa wanaongezeka wanafikia milioni 1. Wakati mwingine tulikuwa tunatangaza kama wa primary milioni 1,300,000. Hivi nikuulize, unapotangaza mtu mmoja ameongoza mmoja katika watu milioni 1,300,000 au shule moja, ina tija gani? Unamtaja mmoja katika, Na after all unamlinganisha na watu ambao pengine mazingira yao hayafanani. Sio kama unafanya fair. Nafikiri mnanielewa. Unamlinganisha huyo mtu kumtaja kwamba ameongoza katika kundi ambalo pamoja na kwamba wamefanya mtihani huo huo, lakini pengine hawakufanya katika yani hawakusoma katika mazingira yanayofanana. Alafu sasa unakuja unampa huyu sifa kwamba, kwa hiyo wakati mwingine pengine niseme tu kutangaza shule ya kwanza, inawezekana kama mheshimiwa mwandishi ulikuwa na shule na ulitegemea itangazwe, huenda tulikuwa tunakufanyia marketing. Huenda nasema pengine tulikuwa tunakufanyia marketing kwa kuitaja tu hiyo shule, lakini shule ziko nyingi sana. Tunazo shule zaidi ya 18,000 sasa za primary. Sasa unapotaja moja, sidhani kama ina tija. Kwa hiyo jambo ambalo halina tija hatuna sababu ya kuendelea nalo. Tuendelee na haya ambayo yana tija kama ambavyo mtayaona kwenye taarifa yangu mlio hapa. Ndio maana nikakwambia Kiswahili wamefauluje, wapi kuna tatizo utaona kwenye grafu, utaona kwenye takwimu nitakazokupa, na hizo ndio zitakufanya ufahamu tuko wapi katika ubora wa elimu au katika hali yetu ya kielimu. Nafikiri hiyo ndio inakufaa zaidi. Na umenoki, kwa hiyo naona umekubaliana na hoja yangu. Sijui kama kuna mwingine. Tumpe nafasi tu.
Jamani, kuna mwingine yote ambaye angehitaji ufafanuzi? Nafikiri kwa ukimya huu ni kwamba wote wameridhika na taarifa ime.
Kama hakuna mwingine, niwashukuru sana, karibuni sana kwenye baraza lenu wakati wote.